Mkuu wa wilaya ya Mtwara Dunstan Kyobya amepongeza taasisi ya Platinum Credit inayojishughulisha na utoaji wa mikopo kwa kutoa msaada wa vifaa tiba mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 6 katika kituo cha afya cha Likonde kilichopo halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Kyobya ametoa pongezi hizo hii leo wakati akipokea vifaa hivyo ikiwa ni pamoja na vitanda viwili vya kujifungulia kwa wamama wajawazito, ambapo amesema vifaa hivyo vitakwenda kupunguza uhitaji zaidi.
Pekee kabisa nipongeze uongozi wa Platinum Credit. Hawa jamaa wanatoa mikopo, kazi yao ya msingi ni kutoa mikopo kwa watumishi, kwa wafanyakazi, wafanyabiashara, kila mtu. Lakini ikawapendeza kwamba katika shughuli zao zote za mikopo, licha ya kupata faida, kampuni imeona bora itoe vifaa vya tiba kwa kina mama kama sehemu ya kurudisha kwa jamii. Hongera sana Platinum na asanteni sana. Mimi kama mkuu wenu wa wilaya nafarijika kwamba mmeweza kuchagua section muhimu, akina mama. Dokta amesema kuna kina mama zaidi ya 300 wanahudumiwa kwa mwezi katika kituo cha afya, lakini wanaojifungua na mahitaji yaliyoko bado hayatoshi. Mmeweza kuleta vitanda viwili vya kujifungulia vya kisasa, lakini na vifaa vingine vyenye jumla ya thamani ya milioni 6 ambayo mmeleta hapa kwetu. Hongereni sana Platinum, tunasema asante sana. Hivi ambao mmevifanya sio kitu kidogo. Tunategemea sasa Dr. Victor na mganga mkuu mtakuwa na shida ya vifaa. Kazi ambayo mkurugenzi utakuwa nayo ni kuongeza sasa majengo ili kituo cha afya kiweze kuaccommodate wagonjwa wengi zaidi. Kwa niendelee kuwapongeza sana Platinum kwa jinsi ambavyo umeona ni vema kurudisha kwa jamii kwa kuleta vitu vyenye thamani ya milioni 6.
Mbali na kuipongeza taasisi hiyo, Kyobya amekipongeza kituo hicho cha afya kwa kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi na kueleza kuwa kituo hicho kimekuwa kikihudumu kama hospitali ya wilaya. Akizungumza baada ya kupokea msaada huo, mganga mfawidhi wa kituo hicho Dr. Victor Andrea amesema taasisi hiyo imetoa vifaa tiba kwa mama na mtoto kuanzia mama anavyoanza kliniki mpaka katika hatua ya.
Niseme tu katika hawa Platinum wamekuja kusupport katika huduma nilizozungumza, wamekuja kusupport katika huduma ya mama na mtoto, kwa maana uzazi kuanzia mama anapokuwa kliniki mpaka anapoamua kufanyaje, ambaye ajifungua. Wametoa vifaa kwa ajili ya kupima mtoto akiwa yuko tumboni, anajua mapigo ya mtoto yako vipi, kama yako vibaya maana hawezi kuhudumiwa haraka. Wametoa vifaa kwa ajili ya kuzalishia, wametoa vitanda hivyo kwa ajili ya mama atalala kwa ajili ya kujifungua. Wametoa baadhi ya kifaa ambacho kinatakasa vifaa ambayo ni autoclave, inatakasa vifaa ili kwa ajili ya kutumika vile vya usalama zaidi, mgonjwa anapokuja apate huduma vizuri. Wametoa examination lamp, ni taa ambayo inatumika kwa ajili ya kupima au kumchunguza mama kama atakuwa na shida yoyote, kama atakuwa amechanika, iweze kuangalia ni sehemu gani iliyochanika, iweze kushonwa vizuri bila kuwa na shida yoyote. Wametoa deto kwa ajili ya usafi mbalimbali ambao unatakiwa kituoni hapa, ambao ili kuweka usafi wa vituo. Wameleta dustbin kwa ajili ya kutupa takataka. Kwa hiyo actually wametoa msaada mkubwa sana. Serikali inafanya kazi nzuri sana kutoka kwa Mama Samia, rais wetu, anafanya kazi nzuri sana, lakini anaweza kuboresha huduma za afya vituoni. Lakini pia wadau pia wana nafasi ya kuongeza pale ambapo serikali haiwezi kufika kuweka mkono wake. Ndio maana kitu ambacho Platinum wakifanya hivi leo. Nilikuwa naomba pia hata wadau wengine kama nafasi hiyo waende kutoa hizo huduma ili jamii iweze kunufaika uwepo wao na ili waweze kuisupport serikali kwa pale ambapo serikali imeweza haijafika kwa kipindi kile.
Richard Mayanga ni meneja mikopo wa taasisi hiyo, ameeleza kuwa licha ya kutoa mikopo kwa wanufaika, taasisi hiyo pia imekuwa ni mdau mkubwa wa maendeleo ya jamii, ambapo imeweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo utunzaji wa mazingira kwa kushiriki moja kwa moja.
Platinum Credit pia ni wadau wa maendeleo. Kwa hiyo na kama program moja yetu, I mean, one of the program ambayo tuko nayo ni ya kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hizi donation kutoka mazingira mbalimbali, lakini pia tumekuwa tukigusa maeneo, I mean, mazingira. Tumekuwa tukifanya pia shughuli za usafi wa mazingira sehemu mbalimbali. Tumekuwa tukitoa pia vifaa ambavyo vinahusika katika kutunza mazingira, lakini pia upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali kama sehemu yetu ya kurudisha kwa jamii.
Mimi naitwa Somaya Ali Chinengo. Kwa hivyo nashukuru sana kwa msaada wenu kwa kutuwezesha kina mama wajawazito. Yaani Mungu amjalieni huko mnaofanya kampuni hizo, tunaomba waje wengine mtuwezeshe kama namna hii.
Kwa msaada wenu.
Kwa jina naitwa Zakia Musa, nashukuru sana kwa vifaa vya kujifungulia, maanake sokoni bei mbaya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada wenu.